Hamjambo, jina langu ni Abdul Karim. Karibuni katika darasa la Kiswahili. At the hospital. The first case we have here, seeking medical assistance. You can use the phrases like ninaumwa, ninaumwa, I am in pain. Nina shida na, nina shida na, I have a problem with. Ninataka kuona daktari. Ninataka kuona daktari. I want to see a doctor. Ninahisi vibaya. Ninahisi vibaya. I feel unwell. Tafadhali nisaidie. Tafadhali nisaidie. Please help me. While providing personal information, you can use phrases like jina langu ni, jina langu ni, my name is. Tarehe yangu ya kuzaliwa ni, tarehe yangu ya kuzaliwa ni, my date of birth is. While describing symptoms, you can use phrases like ninaumwa na kichwa. Ninaumwa na kichwa. I have a headache. Ninaumwa na tumbo. Ninaumwa na tumbo. I have a stomachache. Nina homa. Nina homa. I have a fever. Nina kikohozi. Nina kikohozi. I have a cough. Nina maumivu ya mgongo. Nina maumivu ya mgongo. I have back pain. There are many ways of describing pain in Swahili, either reversing the words, like for example, if I say ninaumwa na kichwa, you can as well say kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma. The head is paining me, okay? While understanding instructions, you can say nieleze zaidi tafadhali. Nieleze zaidi tafadhali. Please explain more to me. Sijaelewa. Unaweza kurudia? Sijaelewa. Unaweza kurudia? I haven't understand. Can you repeat? Ninahitaji vipimo gani? Ninahitaji vipimo gani? What test do I need? Unapendekeza matibabu gani? Unapendekeza matibabu gani? What treatment do you recommend? While expressing urgency or severity, you can use phrases like hali yangu inazidi kuwa mbaya. Hali yangu inazidi kuwa mbaya. My condition is getting worse. Nahisi kama nimezirai. Nahisi kama nimezirai. I feel like I have fainted. Tafadhali nisaidie haraka.
Tafadhali nisaidie haraka. Please help me quickly. Hii ni dharura. Hii ni dharura. This is an emergency.